E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Haji Manara ameweza kuweka wazi kupitia comment section. Kuna mtu hapa anajiita It's All Nature. Ame comment kwa Haji Manara na Haji Manara amekubaliana na hii comment kuhusiana na posti ambayo kaweza kuiposti ambayo jamaa akiwa wanacheza pool table kwa kutumia mayai, alafu mwisho wa siku hakuna chochote ambacho walikifanya. Na hii ni baada ya Zailisa bwana kuwa ameposti video akiwa na jamaa fulani hivyo akiwa kwenye vazi la harusi. Watu wakadai kwamba Zailisa ni anataka kuolewa au vipi? Sasa Haji Manara bwana akaja akaposti hiyo video. Sasa comment za watu wakasema kwamba Haji Manara ni kama anataka kuongea lakini ndo kwamba watu wanataka aongee lakini ndo hivyo yeye aongei. Ndo tafasiri ya huyo jamaa anayecheza pool table kwa mayai. Watu walitaka apige alafu waone nini kitatokea kwenye hayo mayai, lakini mwisho wa siku jamaa hakupiga. Sasa It's All Nature akaja akasema, Haji, hatujakuzoea ukimya wako huu. Anasema kwamba tunapata shida kujua nini kinaendelea kwako. Haji Manara akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba ndo tafasiri ya hiyo posti, akacheka. Sometimes vita ya kukaa kimya unashinda kiurahisi mkubwa. So Haji Manara anasema tafasiri ya posti ambayo hiyo ya huyo jamaa akiwa anacheza pool table kwa mayai, lakini mwisho wa siku hakufanya chochote. Haji Manara anasema kwamba sometimes vita ya kukaa kimya unashinda kiurahisi mkubwa. Huyu akaja akasema, yani umekuwa na busara mpaka raha, unaonesha ukubwa wako. Kupayuka payuka pia hakuna faida. Kwa sababu kwamba kaka Haji, kuna siku niliongea hapa hapa kwenye posti yako uliposti upo na yule mdada, nikaandika kuwa tulikuwa tunakuona kwenye tamthilia lakini hukuwa hivi bila Haji. Basi ole wako uje au msaliti kakangu Haji Manara. Ndo kakuleta mjini, lakini leo kakusaliti. Au akaja akasema kwamba mimi sisemi uongo, huyu Haji Manara katika hili swala la ndoa hana noma kabisa, ila yule mdada ni mdangaji sana, ndio kilichomharibia. Anasema kastiliwa vizuri tu, mtu mwenyewe katokea Mburahati. Sasa hivi anajisifia, anapata madiri, hajui kama ni nyota ya Haji Manara. Anasema kwamba ni hufifia kidogo tu. Walai nasema hivi Manara ni most influential. By the way hapa maandikaje? Anasema kwamba anapata asivi, anajisifia anapata madili, hajui kuwa hiyo ni nyota ya Haji Manara. Walai nasema hivi Manara ni most influential person in East Africa. Trust me. Na ukiwa naye lazima watu wengi watakujua. Kiukweli namuombea Haji Manara kaka aishi miaka mingi yenye heri hapa duniani. Anasema kwamba I can't imagine social media without him. Haji Manara, wewe ni mwamba haswa, najifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Anasema jasiri, mwenye kujiamini, hukati tamaa, hushtushwi na maneno ya waja. Anasema kwamba unaamini juu ya fikra na uwezo wako wa kufikiri. Anasema nina mengi about you, but brother, you are my role model. I really appreciate you. Sometimes ndoa ni maamuzi na mipango ya Mungu, but huyu wa mara hii nilitamani sana aachike. Anasema just ndani ya miezi 11 tu kwamba ndani ya miezi 11 tu hamuana maadili mule. Ana maana gani huyu? Sijui hapa ameandika Kiruga. Anasema all the best King Buga. So ni ujumbe mrefu kweli kweli ambao jamaa bwana akajitungua akamwandikia Manara.